Na sitazungumza kwa maana sio Simba akasema mbona anaponda Simba, no. Kilicho wakosi Simba na Yanga hapa katikati ni hizi sajili nimeshakwambia hapa za MVP. Sio alikuwa na magoli ngapi? Zile sajili sio za kweli kwa sababu kuna kitu kimoja. Ligi ya Mali, ligi ya Burkina Faso, ligi ya Senegal, ya Ivory Coast, Cameroon. Hizi ni ligi ambazo kwa ligi ya ndani hazina nguvu yoyote ukompea na sisi kwa sasa hivi. Na sisi tuko juu kwa maana ligi ya ndani kwa sababu wao wameweka zaidi katika kuuza wachezaji nje. Lakini pia kutokea mchezaji akaibuka akafanya vizuri kwa katika msimu jambo la kawaida. Watu ukiangalia Yanga atakwambia yule sisi Iran sasa ni kuwa alikuwa sio MVP, si mfungaji bora. Ukija sio Yassine Koma alikuwa naye si ndio hivyo. Yaani unakuta kwamba watu ambao hata Simba walikuwa wamechukua si nani MVP wa huku ziliingia hizo MVP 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 ziliingia ingia MVP si wa Mali si wa wapi.
Kina Jean Charles Ahoua.
Yule unapomchukua unacheza kamari. Inawezekana kweli akawa amefunga magoli 16 lakini ana mwendelezo yuko kilichokifanya. Sisi tulikuwa nao kina George Mpole alifunga magoli mangapi msimu mmoja akawa ni mfungaji bora. Baada ya pale nini kiliendelea? Alikuwepo ile Rudi Ambokile alifunga akawa mfungaji bora, nini kiliendelea?
Yes.
Alikuwepo Sanani Salimu yeye alikuwepo, walikuwepo watu nyuma ambao walikuwa wana Abdulrahman Musa tulikuwa nao yuko miaka nyuma. Anatokea mtu anafunga magoli kadhaa msimu mmoja, wa pili anapotea. Sasa ukichukua kwamba kafunga magoli 19 kwa msimu peke yake haitoshi.
Kwa msimu
Fanya trending analysis ya kuangalia misimu nyuma alikuwaje, kitu ambacho hakifanyikagi. Kwa hiyo tuchukulie kama ni surprise ya Doumbia. Kuna wakati zinakubali, lakini kuna wakati zinagoma kwa sababu ya mazingira ambayo nataka kukwambia kwamba anakuwa mtu amemeji tu, ametokea kwenye kiko, hana background, hana profile kubwa, hana experience ya kimataifa, hajawahi kufanya vizuri, ndio pengine ndo anakuja kukutana na mechi ya Simba na Yanga, ndo mechi yake ya kwanza yenye pressure kubwa toka ameanza mpira, mambo kama hayo, kwa sababu kweli mechi ya Simba na Yanga sio mechi ndogo. Yaani ni nadra kuweza kuona katika bara la Afrika, ukiachia mbali Egypt huko na labda na kidogo na Morocco na South Africa, maeneo mengine tumewazidi kwa upande wa dabi. Kwa hiyo anafika anakutana na mechi ya Simba na Yanga, uwanja una watu 60,000 wakati mwingine sio jambo dogo, mashabiki wana pressure kubwa, timu zao za kule Mali, Senegal hazina mashabiki wengi za ndani, yani ziko tu chini sana, lakini unakuja kunakutana na mara Simba Day, Yanga Day, ile atmosphere na nini. Sasa kama una experience brother, unapotea.
Nafasi ya Ibrahim Doumbia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, unamuona anakwenda kuingia direct kwenye kikosi cha Steven Barker?
Hapana, sio direct kwa sababu Barker ni miongoni mwa walimu waandamizi ambao binafsi namappreciate sana kwa kazi anaifanya. Kwa hiyo ni mwalimu, ni master of tactician. Kwa hiyo itamlazimu afanye kazi, na kama nilivyokuambia kwamba mazingira yaliyotokea sio tofauti na mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo ana vitu vingi vya kuja kushawishi bench ili aweze kuingia katika kile ambacho mwalimu alikuwa akidokeza. Mwalimu alichukua timu dirisha dogo na ameanza kufanyia badiliko ya hapa na pale kwenda katika msimu mpya.
Hizo nimalizie na hili kwa upande wa Simba Sports Club. Kaletso miongoni mwa ingizo jipya la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba na ujio wake ndani ya Simba Sports Club, kitu gani haswa ambacho kinakwenda kuboreshwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club?
Ya, mimi binafsi ukiniambia huyo nitakwambia mchezaji.
Kaletso.
Kwa sababu na profile.
Kaletso ni mali.
Ile mali, yani kwa sababu unaangalia mazingira, experience yake, timu alizopita inakuonyesha mchezaji wa namna, ligi aliyotokea. Unajua kutokea South Africa ile ligi kubwa. Sawa, ligi kubwa sana yani. Kwa hiyo kucheza pale katika zile timu sio kitu ambacho cha kubahatisha.
Lakini kwa msimu mzima mwaka jana hana goli hata moja.
Yaani haya mambo ya magoli kwenye ligi ipi bro? Unajua hapo ndio mnakuwa mnasema ligi ya South Africa tofauti na Tanzania. Kule hamna Namungo, hamna Dodoma Jiji kule. Unanielewa sio? Hamna Pamba, hamna Fountain Gate kule.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Ile ni ligi ya timu zote ambazo zina uwezo wa hali ya juu. Sawa. Sasa kule kama akufunga hapa akaja akafunga. So ni ligi mbili, lakini pia tegemea na mazingira ambayo alikuwa anachezeshwa. Sio, unaelewa? Kwa hiyo bado haitoshi kwamba msimu uliopita kufunga. Sisi tunaangalia uwezo. Simba hawajamchukua kama mshambuliaji. Wamemchukua kama ni kiungo mshambuliaji ambaye ana kazi kubwa kufanya kutengeneza mazingira rahisi ya washambuliaji kuweza kufunga. Ikitokea anafunga, hiyo ni ziada ya mchezaji. Sio, unaelewa? Yale uwezo kumhukumu kuto kufunga, utaangalia na assist ngapi. Na wakati mwingine anaweza akawa hana assist lakini mchango wake ukaona unapelekea timu kupata nafasi za kufunga.
Kutokana na kama anakuwa anakifanya katika timu. Kwa hiyo binafsi usajili kama mimi siwezi kudoubt, ndio sajili ambazo mimi nakuwa nazungumzia kwamba ndio sajili bora na kubwa ambazo zimethibitisha. Kwa hata kama ikitokea huyo amefeli, huwezi kuwalaumu Simba, itakuwa mchezaji mwenyewe kwa sababu kote tushamuona kufanya vizuri. Lakini hawa wa same MVP sio vile kosi wapi hawa wanakuja kudanganyaga waongo, hamna kitu. Yeah.
Unadhani uwepo wake katika eneo ambalo analocheza kiungo mshambuliaji, yuko kuna mwamba pale Clatous Chota Chama, Triple C.
Chama, ujue watu wanataka muendelee kumweka Chama ule iwe. Sio, unaelewa? I do respect kazi yake kubwa aliyoifanya, na ni miongoni mwa nyota wa kigeni ambao wamekuja katika ardhi yetu na pengine wasitoke kwa miaka mingi sana, lakini huu sio wakati wake,
Huu si wakati wa Clatous Chama.
sio wakati wake. Ni ile tabia tu ya kupenda kulazimisha vitu.
Kwa Simba kumpa Chama miaka miwili.
Mimi nafikiri ni fadhila, yani tunapenda kupitiliza, yani tunapenda kupitiliza.
Simba wamefanya fadhila kwa Chama.
So unaelewa? Yani leo Yanga wameongezea nani mkataba ndugu yangu Shwaboy. Wameongezea Shwaboy mkataba, si kwamba aje kuwa ni first level kwenye kikosi. Kutokana na uandamizi wake, nidhamu yake, kujitoa katika timu, ile kareji yake, jambo la kawaida. Kwa hiyo anatamani aendelee kuwa kwenye timu. So unaelewa sijui. Kwa hiyo ukimchukua Chama katika mazingira hayo, I do appreciate kwamba ni sahihi kwamba ukiangalia ameipambania Simba kwa miaka mingi, bado ana hamu ya kucheza, lakini ukimwangalia hawezi kunisaidia sana, hebu ngoja nimpe tu, akipata dakika 10, 15 akacheza miaka miwili hivyo. Ukimchukulia hivyo utampa relief. Lakini ukimchukulia Chama sasa watu waweze kumkompea na mpira wa kisasa, wanapotea. Hawezi kuofa, yani hawezi kuofa vitu hivyo. Wakati wake umepita. Huo ndio ukweli.
Kwa hiyo Kaletso na Chama wameondoka na Kaletso.
Lazima, lazima, lazima. Lazima, yani kama ni mpira. Lakini kama ndio hayo nani masiasa yenu hayo, endeleeni nayo. Maana mmezoea hayo bwana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante.